Waziri wa Elimu Amina Mohammed amezindua shughuli ya kuwateua wanafunzi watakaoingia katika vyuo vikuu mwaka huu. Amina anasema wanafunzi wote waliofuzu katika mtihani wa KCSE mwaka uliopita watapata nafasi ya kuingia kwenye vyuo vikuu. Wanafunzi 90,744 walipata alama ya C+ na zaidi na wanatarajiwa kuanza kuchagua kozi watakazozifanya kuanzia hii leo kwenye zoezi ambalo litaendelea hadi tarehe 23 ya mwezi huu.
I wish to announce that all the candidates who scored C plus and above in the 2018 KCSE examination will be selected for admission to degree courses in both public and private universities. I actually don't know whether I should repeat that because I've seen articles that say otherwise. But further, 121,288 who scored C plain and C minus in the 2018 KCSE examination are all eligible for placement in diploma courses in tertiary TVET institutions under the government sponsorship program.